Your name, King of Glory.
Nasema
Asante Bwana asubuhi ya leo. Tunakupenda Bwana.
Baba yangu,
Tunasema wastahili Bwana. Hakuna aliye kama wewe. Unatosha Bwana, unatosha.
Una kipimo nayo matendo yako
Bless your name, oh God. We bless your name, oh God. We bless your name.
Weka mikono pamoja, mshangilie Bwana Yesu. Endelea kushangilia Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Shangilia kabisa.
Yes, Jesus.
Vifijo na nderemo.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, Jesus.
Furahia wakati unamuona jirani yako ukimsalimia, kutabasamu. Tunafurahia kuwa ndani ya nyumba ya Bwana ukiwa na amani, siku ya baraka, siku njema Bwana ameifanya. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibisha aliye karibu na umwambie ni wakati wa kumsifu Bwana.
In the name of Jesus.
Haleluya. Tuna sababu ya kushukuru Mungu baada ya kutulinda wiki mzima. Haleluya.
Amen.
Aliyetuokoa ni Bwana Yesu pekee. Haya, makofi kwa Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba,
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
oh, ninamjua, ninamjua aliye mwamba,
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
oh, ninamjua, ninamjua aliye mwamba,
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
amenikomboa, ameniweka huru, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Nina furaha, nina amani moyoni, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
oh, ninamjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliye mwamba, oh, ninamjua, ninamjua aliye mwamba,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Haleluya, aliyeniokoa,
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliyeniokoa. Oh, nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru,
Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu.
nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru,
Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu.
nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, nimesamehewa, nimesamehewa, nimesamehewa na Yesu.
Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu. Nimesamehewa, nimesamehewa, nimesamehewa na Yesu.
Haya, makofi, shangwe na vigelegele. Chezea Bwana, kwa maana hakuna silaha imeinuliwa kinyume na itakayofaulu.
Chetu itakayofaulu.
Nasema hakuna,
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
nasema silaha yoyote itakayotumwa kwa njia moja au nyingine itatawanyishwa kwa njia saba, haitafaulu. Nasema
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
maneno maovu yaliyonenwa na walio hai na waliokufa chini ya maji, hata nchi kavu, hayatafaulu. Nasema
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
cheza, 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 shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Makofi tumpatie Bwana makofi. Cheza. Heshima na sifa kwako e Bwana, heshima na sifa pokea milele. Heshima,
Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele.
oh, heshima,
Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele.
heshima. Unaweza, unatosha, mwamba wa wokovu. Heshima na sifa twakupa milele. Heshima,
Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele.
pokea. Heshima, pokea,
Pokea milele.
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 pokea.
Pokea milele.
Haya, ruka, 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 ruka. Tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Oh, tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Oh, shangilia Bwana ndiye Mwokozi.
Shangilia Bwana ndiye Mwokozi.
Oh, tumwinue Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwinue Bwana ndiye Mwokozi.
Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haya, ruka, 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 ruka. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe Kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu. Haya, ruka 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 ruka. Oh, tumebadilishwa twafanana naye.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Oh, tumebadilishwa twafanana nawe.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Oh, tumebadilishwa twafanana naye.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini? Tukiimba anafanya nini? Tukiimba anafanya nini? Shangilia anafanya nini? Shangilia anafanya nini? Haya, makofi, makofi, makofi. Chini. Twende chini. Makofi, makofi, makofi. Haleluya, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Oh, tunaruka, tunasema Baba asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Oh, haleluya, tunasema Baba asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Apeperusha bendera. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera tunasifu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Peperusha bendera. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana, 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 Bwana wa milele, Bwana wa milele, Bwana, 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 Bwana. Imbe hosana, tuimbe hosana, tuimbe hosana. Tukiimba anafanya nini? Tunasifu anafanya nini? Muinue anafanya nini? Peperusha bendera ya Yesu. Haleluya! Bwana Yesu ni mwaminifu. Haleluya! Tumepatiwa neema hii. Ambia mwenzako ni kwa neema tu. Ambia mwenzako ni kwa neema tu. Isipokuwa ni neema, haungekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kumsifu Bwana. Haijalishi mambo iko aje. Mwenye uchungu. Hey, toa! Pastor Boya bado. Haya wa! Hey, toa! Shangwe na vigelegele. Hallelujah.
Wow, si tuwashangilie waimbaji wametuongoza vizuri kumsifu Bwana. Bwana asifiwe. Nisalimie hewani, praise the Lord. Pengine uko hapa na unashangaa nini hawa wazee na kina dada na wamama wanaruka hivyo. Pengine unashangaa ni nini hii ati bendera ya Yesu sasa ipepee. Ni kile kiko ndani ya moyo wangu na moyo wako. Angalia mtu mwambie ni Yesu ndani yangu. Pengine uko hapo hata wewe unaweza peperusha hiyo bendera. Hujaokoka, hujaona sababu ya haya mambo. Unaweza kuokoka. Imesema ni kwa neema.
Na neema hiyo inaweza kumwagiwa ndani yako hata kama unatutazama kwenye mtandao na ukaokoka. Uko hapa na ungependa kuokoka, kabla tuendelee, mchungaji akuombee ili na wewe upeperushe bendera hiyo. Praise the Lord. Uko hapa na ungependa kumpokea Yesu, simama uje hapa uombewe, upeperushe hata wewe. Inatoka kwa moyo. Praise the Lord. Hata mchungaji akiendelea, utakuja na utaombewa. Nataka kuwakaribisha sana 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 katika ibada ya leo. Umechagua kuwa mahali panapofaa, na kama Daudi alivyosema, tumefurahi kuja katika nyumba ya Bwana. Karibisha mtu karibu na wewe, mwambie karibu sana kwa ibada ya leo. Amen. Tunapoweka makofi yetu pamoja, mikono yetu, pigia Bwana makofi mchungaji Mary anapokuja. Amen.
Amen. Asante sana mzee wetu wa kanisa, tushangilie Mungu kwa sababu ya mzee wetu ametuelekeza vizuri. Bwana akubariki sana mzee. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Mchana wa leo nimeokoka, nampenda Yesu, nafurahia kukaa ndani ya Yesu. Ninakushukuru pia kwa sababu ya kufunga shughuli zako ukaja ndani ya nyumba hii ambayo Biblia inasema itaitwa nyumba ya maombi kwa watu wa mataifa yote. Na tumekuja hapa kwa sababu tunamuonea kiu Mungu wetu. Tumekuja hapa kwa sababu tunamtamani Mungu. Tunatamani kujawa na upendo wa kumpenda Mungu zaidi. Tumekuja hapa kwa sababu tunapenda kumjua Mungu zaidi. Na ili Bwana atupe neema ya kutenda kile ambacho ni mapenzi yake. Na tunaomba siku ya leo hiyo neema ijae ndani yetu zaidi mpaka tupotelee huko ndani ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukitafutwa sisi hatuonekani, tumepotelea ndani ya neema. Tumekuja ili tumjue Mungu wetu zaidi, atujaze na hiyo neema, tuendelee kumpenda yeye, awe our focus. Wakati tumekuja ndani ya hii nyumba, hatuwazi mengine, hatutaki kujua mengine. We want God in our lives. Huyu ndiye Mungu ambaye tunataka. Na tukiwa na Mungu kanisa, we have everything that we need katika maisha haya na maisha yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hatuwezi tukamtenganisha Mungu na neno lake, naomba tusimame wakati huu ili kwamba tuweze kumkaribisha mchungaji wetu hapa atuletee hili neno la Bwana ambalo linafanya tuishi milele. Amen. Amen, amen. Tushangilie Mungu vizuri katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu, kwa jina la Yesu Kristo, mchana wa leo tunakufurahia sana. Wewe ndiwe sababu yetu ya kuishi. Ni wewe umesababisha tuwe mahali hapa. Ni wewe umetupa uhai. Ni wewe umetuokoa. Ni wewe umeshika maisha yetu mkononi mwako. Ni wewe Bwana umeshika hata future yetu mkononi mwako. Ni wewe unasema unatupenda. Ni wewe unasema una mawazo mazuri juu ya maisha yetu. Ni wewe unatushindia shetani. Ni wewe unapigana vita zetu. Tumekuja kusema asanti. Tunakupenda, tunakutamani Mungu wetu. Tunapenda tujawe na wewe katika jina la Yesu. Tunapoenda kusikiza neno lako, tunaomba macho yetu ya ndani yakafunguke, tukaone kile unapenda tuone siku ya leo. Masikio yetu ya ndani yakafunguliwe na wewe Roho wa Bwana, tukasikie neno lako, tukajue mapenzi yako. Na tunaomba hii neema ikatujae kila mmoja wetu, tukaweza kutenda mapenzi yako. Mbariki mtumishi wako anapoleta hili neno, tunamuombea neema isiyo ya kawaida katika maisha yake. Bwana, muelekeze kwa Roho wako, na ili Mungu wetu mapenzi yako yatendeke katika maisha yetu. Na haya yote tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumshangilie Mungu wetu tena.
Asante sana Pastor Mary. Pia tumshangilie Pastor Mary. Thank you very much. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wing B tu, Bwana asifiwe. Wakati mwingine tukiwatazama tunaona mnatuchanga moto hata pande hii. Tunarukaruka sana. Praise the Lord. Wing A, Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru tunapoona tukishangilia Bwana hivyo, na wana praise and worship wametuongoza leo. Tunamsifu Bwana. Tunasikia kukata jasho tu na tunafurahia Bwana, maana ni baada ya kutulinda wiki mzima amekuwa nasi. Tumekuwa na wiki ya maombi, na hata wakati ambapo tumekuwa tunamimina mioyo yetu hapa, tunaamini Mungu ameendelea kututendea. Tuna mambo makuu ya kumsifu Mungu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tusimame, maana nataka kushiriki neno. Najua leo tuna idara, lakini hata tukiwa na idara, ninajua ni vizuri kusikia neno la Bwana. Nina neno katika kitabu cha Isaia. Nimekuwa nikibarikiwa na kitabu cha Isaia sana, na nimekuwa nikisoma kitabu hiki, na ukiangalia Isaia 48 kuna neno nilishiriki.
Industrial tukiwa na mzee wa kanisa tulienda industrial area na tukawa na wakati mzuri, hatukuwa nanyi lakini tulibarikiwa pale na tuzidi kuombea hiyo kanisa letu la industrial area, na Mungu ataendelea kumbariki, kumponya mchungaji, na that's our prayer. Praise the Lord. Na ukisoma Isaiah 48:17 to 18, nataka kuzungumzia jambo kuhusu Mungu atufundishaye ili tupate mema. Mungu atufundishaye ili tupate mema. Na mstari wa 17, 40, Isaiah 48:17 to 18, mistari miwili. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Tarudia mistari hiyo miwili tena. Bwana mkombozi wako mtakatifu Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida ama upate mema, nikuongozaye kwa njia ikupasao kuifuata. Mungu anatuongoza kwa njia ambayo inatupasa kuifuata. Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Na Bwana, tubariki tunaposikia neno lako, na utupe roho ya kufunzika mbele yako, na ili tuweze kukutii na tukapate mema katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Tunaweza keti katika jina la Yesu. Moyo wa kufundishwa ama kufunzika, teachable spirit, labda naweza translate hivyo, kwa sababu kuna watu ambao wanafunzika haraka wakati ambapo Bwana anawafunza, na kuna watu ambao ni wangumu kushika yale ambayo Bwana anataka wayashike. Na ninaona mtumishi wa Mungu Isaya ni mtumishi ambaye ananena neno kwa taifa lote, na naanza kusema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli, yeye anasema mimi ni Bwana Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kiangalia hata translations zingine za kilugha, Mungu every time anataka kukufunza ndio upate mema. Mungu anapokufunza, unapotegea Mungu, unapojitoa ili akufundishe, kwa sababu haujui mambo mengi, haujui. Huwa ninaona wakati ambapo hata mtoto anazaliwa, Mungu anapeana jambo ndani yake ya kukubali afundishwe na wazazi ama na mama yake. Anafundishwa hata unaona kutambaa, anaenda, anaanza kufunzwa hata kuongea. Kuna mambo mengi ambayo anajifunza kwa sababu anaandaliwa kwa ajili ya maisha. Na you see, atakapokaa hapa duniani atakabiliana na mambo mengi, na yale ambayo anafunzwa huyo mtoto anakuwa na faida akiwa mtu wa kusikia yale anayofunzwa. Nami kwa Mungu naona Mungu huwa anatufundisha, na vyenye Mungu anafundisha lazima inategemea kama mtu ana teachable spirit, kama ana roho ya kufundishika, kwa sababu sio wote wana hiyo roho ya kuketi na kufunzwa na Mungu. Mfalme Uzia, na nianza kusema Nabii Isaya alitabiri wakati ambapo kulikuwa na mambo mengi katika Israeli. Na jambo la kwanza, ili aingie katika huduma, kulitendeka kitu kuhusu mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Uzia. Na mfalme Uzia ni kati ya wafalme ambao walikuwa very special in Israel, kwa sababu tangu utoto ni mfalme ambaye alilelewa katika the teachings of God. Alikuwa amelelewa na nabii anaitwa Zekaria. Kwa hivyo nabii Zekaria yeye ndiye aliyekuwa, ama mtumishi wa Mungu Zekaria ndiye aliyekuwa anamfundisha huyu kijana mdogo kumjua Mungu. Na maandiko inatueleza in 2 Chronicles 26 verse 5.
Utasikia kwamba akajitia nia mtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa nafahamu katika maono ya Mungu, na muda alimtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Nilikuwa nataka kusema hivi, wakati mfalme Uzia alikaa akifundishwa neno la Mungu na huyu mtumishi wa Mungu Zekaria, yeye alikuwa na maono ya Mungu, alikuwa anafundishwa. Ni kama njia moja kusema alikuwa nabii wake, alikuwa anamsaidia kumpendeza Mungu. Na katika utawala wake, maana alitawala a very long time in Israel, aliona faida kubwa sana. Ukiingia katika Biblia utasikia kama kuna mfalme ambaye alibarikiwa sana. Mungu alimdefend. Mungu alimsaidia kwa njia nyingi. Ana historia ndefu sana kwa sababu huyu ni mfalme ambaye amekaa katika utawala for a very long time, more than 50 years akitawala. Na alianza akiwa mdogo. Alikaa karibu na mtumishi wa Mungu anayemsaidia kuelewa Mungu. Meaning that Uzziah had a teachable spirit. Alikuwa na roho ya kufunzwa, na hii ndio ilimsaidia kutawala Israeli katika njia za haki, na ikawa baraka zimeingia katika maisha yake na katika taifa lote la Israeli. Lakini, na nataka kusema lakini, kwa sababu kuna mahali roho yake ilibadilika, akawa hana roho ya kufunzika. Akawa anaona, oh, mimi nimekuwa mtu ambaye amekubalika na Mungu, amekubalika hata na Israeli, na nina experience ya kutawala miaka mingi. Kwa hivyo hata ilipofikia ni hekalu, akawa ameenda hata na yeye kuchoma uvumba. Na kufukiza uvumba haikuwa kazi yake, ilikuwa juu ya makuhani. Kwa hivyo ikawa moyo wake umetukuka, ikawa moyo wake umebadilika. Sasa sio ule moyo wa kukaa kifunzwa neno la Mungu, ni anasema I know it all. Alipokuwa anasimamishwa na makuhani anamwambia hiyo sio sawa, anasema I know what I'm doing. Makuhani wanajaribu kumzuia wakiwa wengi, wanamwambia Uzia, no, that's not the way we know the Lord. Anasema nimekuwa hapa miaka hiyo yote. Akawa roho yake ina arrogance, ina uasi, mpaka akawapinga akasema I will do it. Na ni mtu ambaye amefundishwa miaka yote na ameona faida za kubarikiwa na Bwana, ameona faida za kunyenyekea kwa Bwana. Roho imeinuka, roho imepatwa na uasi na arrogance, na hapo ndio Mungu alimgonga na ukoma pa. Na alipomgonga na ukoma, Uzia akaanza kurealize mambo si sawa, akashikwa na ukoma, na hata makuhani akamwambia ukoma umeanza juu ya uso wako. Sasa kawaida kidesturi, mtu wa ukoma hastahili kukaa pamoja na watu. Akatengwa, akaishi nyumba peke yake, na ikawa huzuni. Mfalme ambaye amekuwa ametawala miaka yote anatolewa palace, anatolewa state house na the judgment of God. Maana sasa badala yawe na roho ya kufunzika, roho ya teachable, a teachable spirit, sasa tunamuona he has a know it all attitude. Na ndio akatengwa, akaenda. Unajua ukoma siku hiyo haukuwa ugonjwa ambaye ni rahisi. Ni ugonjwa ambao unakatakata vidole, viungo vya mwili. Akawekwa, ilikuwa aibu. Ilikuwa aibu mpaka ikasemekana badala ya tukae na shida ya nani atakuwa mfalme, tutawaze kijana yake Yothamu achukue utawala baada ya baba yake. Na yeye maandiko inasema alikaa katika nyumba private mpaka the day of his death. Akawa ametengwa. Ati watu wanaambiwa usiingie kwa hiyo nyumba, utapatwa na ukoma ambao Mungu aligonga Uzia naye. Na ukitafakari alipokufa, maana Isaia anasema alipokufa ndio na mimi nikaona maono ya Mungu. Mungu akaniita katika huduma, akaniambia sasa tangazia Israeli kuhusu utakatifu wangu. Ninataka nikutume kile umeona nimefanyia huyu mfalme, tembea katika Israeli waambie watu I am the Lord who is holy. Isaia kaona Mungu akiwa mtakatifu.
Na akaona mahali wanakaa, mpaka akasema midomo yangu pia imeishi na watu ambao wananena maneno machafu. Na sasa nimeona utukufu wa Mungu. Maana wakati Uzia alikufa, naye Mungu akaanza kumtumia Isaia, akimfundisha, akimwonyesha mimi ni Mungu anayependa utakatifu. Na wewe mwenyewe Isaia, wewe umelelewa katika ukuhani na sasa umeona kile ambacho nafanyia watu ambao wakati wanaingia na roho ya wasi, roho ya kiburi. What I can do. Wewe una habari huyu mfalme ametawala hapa miaka mingapi? Wewe una habari nimembariki kiasi gani? Wewe una habari Israeli imefanikiwa kiasi gani? Na ni kweli Israeli wakati wa Uzia ilifanikiwa sana everywhere, kiuchumi. Lakini kwa sababu Uzia siri yake alikaa karibu na watumishi wa Bwana kama Zekaria, wanamwambia usipite hapo, pita njia hii, sikia Mungu. Lakini roho yake ilipobadilika tunaona the judgment. Na ndio nasikia ukisoma maandiko ya 2 Chronicles 26 verse 22 inasema, basi mambo yote ya Uzia yaliyosalia ya kwanza na ya mwisho aliandika Isaya nabii mwana wa Amozi. Mambo yote ya Uzia, Isaia, Mungu alikuwa amembariki, ni mtu wa kuandika, na ndio tunamuita one of the major prophets, kwa sababu aliyokuwa anaonyeshwa na Mungu alikuwa anayaandika, anaanza kufundisha watu nayo. Akawa nabii anayefundisha watu kuhusu mambo ya Mungu. Mungu alikuwa anamwambia, unaona yale ambayo nimekuonyesha, chukua. Walikuwa wakati huo wanatumia papyrus. Kulikuwa na tunasema scroll, unaandika kitu ilikuwa inatumiwa ya ngozi, unaandika. Isaya alikuwa one of the prophets ambaye Mungu akimwambia kitu, Mungu akimfundisha kitu, anakiweka katika kitabu. Na ndio ametuandikia haya yote. Na Uzia wakati alikufa, Mungu akamwambia andika, andika yote unayojua kuhusu huyu mfalme, mahali nilianzia na yeye, na vyenye nimemfanikisha, na vyenye nimembariki, mpaka vyenye amemalizia vibaya. Amekufa na ukoma, amekufa kifo cha aibu, hajamalizia vizuri kwa sababu roho yake ilipatwa na kiburi, roho yake ilipatwa na uasi. And that's why unasikia maandiko ikisema Bwana ni Mungu akufundishaye ili upate faida. Alafu inaongeza jambo lingine, ni kuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Ukimfuata Mungu atakuelekeza every day of your life. Mungu ana command your steps. Anakwambia umemaliza sasa miaka 5, sasa hii ni miaka mingine. Anakwambia ishi hivi, kanyaga hapa. Mungu anakuelekeza hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua, hadi utakapofikia kumalizia, unamalizia strong in the Lord. Hallelujah. Unamalizia ukiwa na nguvu, unamalizia ukiambia watu, mimi nalikuwa kijana na mimi sasa ni mzee na sijawahi ona Mungu ameachilia mwenye ha. Unaambia watu hivyo, unawaambia watu mimi nilianzana na Bwana nikiwa katika hali ya chini, nikashikamana na Mungu, akanielekeza katika njia zangu, na sasa nimefikia mahali mimi ninaitwa mzee, na sasa nimeona Bwana akiwa mwaminifu. Kuna neno ambalo nilikuwa nina tafakari ini Zaburi 71. Mzaburi anasema maneno haya na mnaelewa vizuri. Zaburi imeandikwa na waandishi wengi, Daudi akiwa mmoja wao. Mzaburi anasema in 71:17 to 18, E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo, na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, e Mungu usiniache, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wa. Mzaburi huyu anakuambia tangu ujana, alianzana na Bwana akiwa kijana. Umenifundisha tokea ujana wangu.
Alikuwa kijana ambaye walianzana na Mungu, naye Mungu akamfundisha vizuri, akamwambia ikiwa utafaulu katika maisha haya, pita njia yangu, nisikie na unitii. Na unaona kijana huyu anatembea na Bwana, anatutolea ushuhuda, maana anatuambia umenifundisha tangu ujana wangu na nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo. Inaonekana walianzana na Mungu akiwa kijana, akaanza kuona Mungu akimfanyia muujiza baada ya mwingine, a miracle after another, a miracle after another, hadi sasa anasema maneno haya verse 18, na hata nikiwa mzee mwenye mvi, e Mungu usiniache, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wa. Yaani ametembea na Mungu wa miujiza, amekuwa anamtii Mungu. Mungu anamwambia sasa, hivi ndivyo unastahili kuishi ukiwa kijana. Maisha masafi, maisha matakatifu. Mungu anafundisha huyu kijana mzaburi, naye kijana mzaburi anaona miujiza ya Mungu, anaona venye Mungu alivyo mwaminifu, anambariki, anamsaidia, anamtoa kiwango kimoja hadi kingine, anamuelimisha, anamuongoza. And I always love hata yale ambayo Daudi huwa anasema, nilianzana na Mungu nikiwa mdogo na mimi nimeona uaminifu wa Bwana. Kwa sababu kijana Daudi tunajifunza mambo mazuri na yeye. Yeye ni kati ya vijana ambao walikuwa submissive. Very submissive. Anaambiwa aende alishe kundi la baba yake, na katika kichaka anakaa akitafakari neno la Mungu. Na Mungu katika kichaka anamtembelea, anamwangalia, anaona kijana ambaye ako committed. Hata jinsi ambavyo Daudi anacheza kinanda yake akimsifu Mungu, akimwabudu Mungu. Mungu hata kama Daudi haoni, Mungu anaangalia, anapokea hizo dhabihu, na wakati hata wanyama wanamvamia, Mungu ana command deliverance, eh? Kwa sababu dubu angemvamia, kwa sababu hata simba angemvamia, na wakati ambapo anadhania atamshika Daudi, Mungu anamtia Daudi nguvu, hata anamshinda simba, anamshinda dubu. Kwa hivyo anaenda nyumbani akisema, today there is a miracle, eh? Nafikiri alikuwa anaenda kwa nyumba ya Jesse, baba yake anamwambia, leo haikuwa kawaida, nilipokuwa kichakani mimi nilivamiwa na simba na nilimshika, nikamshika ndevu, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, na mimi nilimuua by the power of God. Hata wakati dubu amekuja, nafikiri kila alipokuwa anaenda jioni, hata baba yake Jesse alikuwa anasema uko salama? Anasema kuna jambo limetendeka leo. Anasema day after day kuna muujiza Mungu amenitendea, Mungu amenisaidia. Na ndio unasikia Daudi akisema nalikuwa kijana na sasa ni mzee. Alikufa akiwa na 80 years, akiwa anashuhudia watu, nilianzana na Bwana, amenifundisha, and I will never regret to follow God. Siwezi juta kumfuata Bwana. Mimi hata watu wakisemaje, mimi nimefunzwa na Mungu, nimefunzwa na neno lake. Na ndio unaona sikia, he was a man after God's own heart. Yeye alitafakari neno la Mungu. Yeye ni kijana ambaye alipenda kufuata yale ambayo Mungu anasema. Ndio Mungu anamspot ama anamlocate hata akiwa kwa kichaka, kwa sababu ana roho ya kufunzwa, ana roho ya kumfuata Bwana, ana roho ya kuelimishwa na Bwana. Unaposikia Daudi akisema Jehova ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Mimi huniongoza kwenye majani mabichi na maji matulivu, na hata kama naweza pita bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, kwa maana ako pamoja na mimi. Anaenda ananena hiyo Zaburi, anasema surely goodness and, yani wema na fadhili, goodness of God will follow me and I will dwell. Naye unasikia akisema na nitakaa katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu.
Alianzana na Bwana akiwa kijana, na hata akiwa 80 years ni a man ambaye anaweza ambia Solomon, Solomon, wewe angalia moyo wako. Mungu anaelewa mawazo ya moyo. Ukimpenda, ukimpenda hatakuacha. You know? Na ndio unaona kwamba watu ambao wametembea na Bwana, they finish strong. Hata wakati ambapo wako on their deathbed, wakifungua kinywa wanaweza ambia watu, fuata Mungu, fuata Mungu, kuwa na roho ya kufunzwa na neno la Mungu. You will never regret in your life. Anafunzwa. Uzia alimalizia badly. 52 years of prosperity. Lakini anamalizia na ukoma. Unajua nilikuwa naona Isaya akafanya rafiki pia mfalme mwingine anaitwa Hezekia. Akamfanya rafiki. Na Hezekia naye alikuwa anamwambia, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, nisaidie venye tutakavyokaa. Maana tunataka tubarikiwe, tunataka nchi ibarikiwe, tunataka Mungu atukomboe na maadui. Na Isaya anamwambia Hezekia, Hezekia, God has not changed. Yule Mungu aliyejifunua kwangu wakati wa Uzia yule mfalme, hata kwako Hezekia, pita njia za Bwana na utafanikiwa. Na Hezekia anatembea na Bwana. Hey, anaweka nabii Isaya hapa. Anamwambia mtu wa Mungu tuombe. Naye anamwambia tuishi venye Mungu anavyotaka. Na ninaona Hezekia akibarikiwa sana. Ninaona mfalme Hezekia akiinuliwa sana. Isipokuwa kuna mahali ambapo pia moyo wake uliinuka. Kuna wakati, unajua ni vizuri kuelewa kwamba kuna wakati alifanyiwa muujiza special na Mungu. Alipoongezwa miaka 15, that was a very big miracle ya kusema jua kivuli rudi nyuma. Na ikawa ni a very very big miracle ambayo hata watu wa nje wafalme walikuwa wanamwambia Hezekia, hebu tueleze how it happened. You mean your God can change the way the weather is, ama the way hali ya nchi ilivyo? Jua na kivuli anaweza badilisha. Hezekia alikuwa anamwambia, you know God is God of miracles. Mungu amenifurumia. Me, I was so sick. Anawaeleza watu, na maybe katika kuelezea watu hapa na pale, moyo wake siku moja ukawa na kiburi, kwa sababu kuna tofauti ya kuambia watu ili wamjue Mungu na tofauti ya kuambia watu ili waone wewe you are special. Akaleta wageni, na Isaia akasikia kuna wageni wametoka Babylon, akaja akawaelezea the same story, akawaongoza katika palace yake, akawaonyesha utajiri wake wote. Na nabii akasema huyu ameanza kupatwa na kiburi, asiponyenyekea hatamalizia vizuri. Ndio unaona kwamba akaja akamwambia ati nini hawa watu hawageni wametoka wapi? Na akapeana hadithi, akapeana hadithi, na akamwambia wewe kuna kitu inakuja. Now the point is, Hezekia akawa amemweka nabii Isaya karibu na akawa akimfundisha, na vyenye alivyokuwa anatii anabarikiwa, na mahali ambapo roho yake ina kiburi anakemewa na nabii, anaambiwa pana, wewe nyenyekea, jifunze kama Daudi baba yako. Wewe jifunze kukaa ukifunzwa na Mungu, ufuate njia za Mungu, usilean on your own understanding. Na hivyo ndivyo Mungu alimsaidia. Na wafalme ambao walifanikiwa kwa sababu they had a teachable spirit, they had a teachable heart. Si jambo la rahisi kumkemea mfalme, si jambo la rahisi. Si jambo rahisi. Unajua hata Baba Esther amegusa jambo ya coronation ya Mfalme Charles. Na huyo ni mfalme ambaye kisasa watu wanasema of course hiyo royal blood imekuwa ikitembea throughout. Wamekuwa wafalme, si ndio walicolonize Kenya na dunia na nchi nyingi, Commonwealth countries. Lakini sikia, nilipokuwa nasikiliza mhubiri akimueleza nikasema I wish anaweza shika hiyo. Maana anaambiwa there is a king of kings. Anaambiwa Yesu ni mfalme wa wafalme. Anaambiwa wewe unavalishwa taji hii nzuri, lakini Yesu alivalishwa taji ya miiba.
Miiba. Wewe umevalishwa mavazi mazuri. Yesu yeye kule ambako mwili wake ulichapwa, yet is the King of Kings. Akija kutumikia watu, akija kusaidia watu. Na nikasema if people can heed ya kwamba hata ukiwa mfalme unastahili kujua ya kwamba you are a temporal, you are temporal, na hii taji ni ya dunia na inaweza isha anytime. Na usipojua hivyo ukae na kiburi ukisema I am the king of the whole world. Mimi baba, babu, wote, wote. Paka unakosa kumnyenyekea kwa Bwana na kunii na kusema God, without you I can do nothing. Kwa sababu picha ya wafalme waliomcha Bwana, taji haikuwasumbua. Wangenyenyekea chini ya neno la Bwana na waseme, mtu wa Mungu nifundishe nimjue huyu Mungu, ndio niweze kuishi maisha ambayo yana baraka, maisha ambayo yana faida. Today unaangalia, unaona it takes a lot of humility. It takes a lot of humility kumfuata Mungu na kufuata neno lake. Manabii si watu wa kupembeleza dhambi, ni wa kuambia you have sinned against God. Kama vile unaona Daudi anatenda dhambi, anaambiwa umefanya dhambi, na ananyenyekea, ananyenyekea, anasema oi, where have I gone wrong? Na hiyo ndio roho iliyomsaidia Daudi ya kunyenyekea. Kama angesema I don't care Nathan, mimi sijali nadhani, wewe endelea kusema venye unavyosema, I have been experienced enough. Mimi tangu utotoni nimejua Mungu, hata mimi ninaweza toa dhabihu. Alinyenyekea na akasema surely, surely I have sinned against God. Ananyenyekea, anakubali kufunzwa. Ananyenyekea mpaka Nabii Nathan anasema surely Mungu amesema hautakufa. You not die. Mungu amekusamehe. Hata kama mtoto yule uliyetenda dhambi naye atakufa, lakini wewe Mungu amekuhurumia. Na Daudi akawa anaishi maisha ya kunyenyekea. Anafunzwa na Mungu na anakaa akiambia Bwana nielekeze, nielekeze. Na nina mambo mengi ninaweza sema, na ukisoma huu mstari wa 18 wa Nabii Isaya anasema hivi, na laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Anaongea kuhusu amani, anaongea kuhusu ufanisi, anaongea kuhusu baraka, anaongea kuhusu mambo mema ambayo ako in store for us, mambo mazuri. Na by the way, wakati unamfuata Mungu na uwe mvumilivu kwa Mungu, katika gara ya Mungu haina jambo lingine isipokuwa mambo mema for you. Kwa hivyo wewe usianze kuwa impatient, usianze kusema kwamba oh, nimemngojea Bwana, oh, sijui nini. No, kaa katika njia za Bwana, kaa katika nyumba ya Bwana, kaa ukifuata Mungu, kaa ukifunzwa na Mungu. Ngara ya Bwana, kila baraka ina wakati wa kila baraka ina wakati wake, kwa sababu Mungu anaangalia anasema, aha, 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 kwanza ngoja, kwanza ngoja. Na you see, nimekuwa pia nikitumia mfano wa Yusufu, na naona muda wetu hauruhusu, lakini si Mungu alikuwa anamuonyesha Yusufu mambo ya ajabu atakayofanyika akiwa mdogo. Anamuonyesha, mimi Yusufu siku moja nitakubariki, utainamiwa na watu wewe. Daudi utainuliwa, utakuwa mtu wa kuheshimiwa sana. Na anamuonyesha akiwa mdogo, na yeye kwa sababu alijua siri ya kukaa kwa baba, alijua siri ya kumcha Bwana na kufunzwa. He had a teachable spirit from his father. Nafikiri hata baba Yakobo alikuwa anasema kama kuna kijana anayesikia, kijana ambaye ni mtiifu, kijana ambaye ni Joseph. Alikuwa na tabia kama za Daudi. Maana Yusufu naye anampenda Mungu, ni mtiifu. Sasa ndio naona kwamba naye Mungu anaanza kumuonyesha, wewe one day Mungu atakubariki sana, nitakuinua. Na hata kama safari hiyo haikuwa rahisi, Ni safari ambayo imejawa na milima na mabonde. Kwa sababu ili hiyo baraka itimie itachukua muda. Itachukua muda, lakini Yusufu yeye alijua mine is to obey God. Kuishi nikimtii Mungu. Kuishi nikipendeza Bwana. Then baraka za Bwana zilianza kuwa realized one after another, one after another. I love, huwa napenda kutumia mfano wa Yusufu kwa sababu is a young man ambaye alikuwa na majaribu kama ya vijana wa siku ya leo. Usianze kusema hapana, siku za Yusufu kulikuwa kuzuri. Shetani ni yule yule na majaribu ni yale yale, lakini you have a chance. Wewe na wewe unasema God, I want to obey you. Nataka niishi maisha matakatifu. Na mimi unifunze nikae katika nyumba yako. Then katika wakati wake God will bring it to pass. Mpaka wakati mmoja utanyamaza hivyo, unalia machozi ukisema Mungu nakushukuru, sikurudi nyuma. Haleluya. Yaani unanyamaza hivyo unasema Mungu, hata baada ya kuwekwa katika shida nyingi nakushukuru, sikukata tamaa. Haleluya. Na unamwambia Bwana, you are faithful, you are faithful with your word. Unakubali ya kufu? Na ndio nasikia Mzaburi anasema hata nitakapokuwa mzee nitaeleza watu matendo yako. Nitaeleza watu uaminifu wako. Nitakuwa nikitolea vijana ushuhuda na waambia God is faithful. Unaweza anza ukiwa mdogo na ukae kwa Baba na akusaidie. Unahesabu muujiza after another after another hadi siku ile utakapokuwa mzee mwenye mvi, unaambia watu God is faithful. Mungu ni mwaminifu. Tusimame mbele za Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Baba wetu twasema asante. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe unayetufunza, wewe ambaye unatuongoza. Na wewe Bwana una mambo mema ambayo umetuwekea katika gara yako. Na wewe Bwana unasema laiti tungetii, tungepata amani, tungepata ufanisi, tungeona uaminifu wa neno lako. Na tunaomba Bwana usaidie kila mmoja wetu. Tuwe watiifu, tuwe na roho ya kufunzwa neno lako, roho ya kushika yale yote unayotueleza. Jina lako libarikiwe. Tusaidie Bwana hata katika nyakati za mwisho ambazo zina majaribu. Tunaomba Bwana utusaidie kuwa watu ambao ni waaminifu mbele yako. Tukae tukikungoja kwa subira, na wewe Bwana kwa wakati wako unamimina baraka zako. Asante, jina lako libarikiwe. Wewe ni Mungu mwema, tunakupenda, tunakuenzi na tutakaa katika nyumba yako siku zote za maisha yetu, na sisi wema na fadhili zitaandamana na sisi. Uinuliwe na utukuke Bwana. Haleluya. Tunapomuomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, ako nasi. Are you there? You have a special need. Tunapoomba, najua muda wetu hauruhusu, uko hapo, tuombe, tumwamini Bwana hata kwa yote unayoyapitia. There is God in heaven who can do it. Mungu anayetenda hata zaidi ya yale ambayo tunawaza, yote ambayo tunayaomba katika jina la Yesu. Are you there? Lift up your hand as we pray in the name of Jesus. Hallelujah. Na umwamini Mungu. Lako ni kumwambia Bwana, I believe in you. I trust in you. Naye Bwana naheshimu imani ikiwa ndani ya roho, ikiwa ndani ya moyo wako. Baba, asante kwa sababu ya wapendwa wetu, na wakabidhi mikononi mwako, na waombea kulingana na neno lako. Bwana, wewe unasoma hata barua za mioyo. Na waombea Bwana uwatendee kulingana na matakwa ya mioyo yao. Kutana na hoja zao. Walio wagonjwa Bwana tunasema waponye. Wewe ni Mungu unayepeana, peana chochote kinachohitajika. Bwana, hebu mikono hiyo ikapokee kutoka kwako. Wape ushuhuda mpya ya uaminifu wako, kwamba Bwana unayetenda hata zaidi ya yote tunayoyaomba, zaidi ya yote tunayoyawaza. Wabariki Bwana, na popote ambapo adui amepata mwanya, tuko kinyume ya nguvu zote za adui, nguvu zote kinyume na maisha yetu, kinyume na ufanisi wetu, kinyume na afya yetu, kinyume na jamii zetu, kinyume na kazi zetu, tunazipinga katika jina la Yesu. Tunanena baraka, tunanena kuinuliwa, tunanena uwepo wa Bwana uandamane nasi. Maana yote tunaomba kwa imani katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tushangilie Bwana. Thank you. God bless you. God bless you. Karibu kiongozi. Thank you.
Asante sana mchungaji kwa sababu ya neno hilo. Umebarikiwa. Praise the Lord. Hilo ndilo Mungu alitaka tujue siku ya leo, kwamba kuna faida katika wokovu. Angalia mtu mwambie kuna faida. Na masharti nayo tumeambiwa kwamba Mungu, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Kwa hivyo faida inakuja baada ya kufundishika, kukubali kufundishika ama kufunzika. Mungu anipe roho ya kukubali kufundishika, kukubali kufunzika ili nipate faida. Asante sana mchungaji, God bless you. Ni wakati wa kutoa. Neno la Mungu limetuambia tuje kwa nyumba yake na sadaka na fungu la kumi. Tukitii tutakula mema, tutapata faida. Naomba tusimame ili tuweze kuombea sadaka na fungu zetu za kumi na tupate baraka katika kutii. Tuna njia zetu ambazo huwa tunatumia katika kumtolea Mungu. Njia ambayo tunapendekeza sana imewekwa pale ubaoni, njia ya kutumia mtandao, paybill number iko pale vizuri, account number iko, na pia kuna njia ya M-Pesa. Na ukitumia mtandao unarahisisha kazi sana. Iwapo itabidi utoe pesa taslimu, tafadhali hapa kuna mkoba, utakuja hapa mbele kwa utaratibu wetu na utabarikiwa. Toa kwa furaha kwa sababu Mungu ametuonekania na ametubariki. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu ya neno lako. Mungu, ulituitia faida hapa duniani na mwisho utatupa uzima wa milele. Asante kwa kutuokoa. Mungu, tupe roho ya kukubali neno lako na si kulisikia tu bali kulitenda, ili tupate faida hapa na mwisho tukapata uzima wa milele. Asante kwa sababu ya wakati wa kutoa. Umetuagiza tukutolee fungu la kumi, nasi tutaona maghala yetu yakijaa, milango Jehova ikifunguka. Na Jehova, tunaomba siku ya leo tunapoendelea kukutolea, utubariki. Tupe roho ya kukutii katika utoaji, tupe roho ya kukutii hata katika ushirika, katika kanisa hili, ili tupate faida na tufurahie uwepo wako kwa maisha yetu. Asante kwa sababu ya kipindi hiki. Bariki Jehova sadaka hizi na fungu, na bariki huduma ambayo inaenda kufanyiwa na fedha hizi. Katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
One, two. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Check 1, 2.
Yesu, umejivika haki na heshima, pumzi ya uhai wako ni uponyaji kwa mataifa yote. Yesu, umejivika haki na heshima, Kushuka. Nisimamishe katika mlima wa utukufu wako. Nikuone ukipanda na kushuka. Siku zote